DJ Summer bwana, ni moja kati ya watu naofahamiana nao long time. And ni Rock City native vile vile kutoka Mwanza.
Yeah. Yeah, I say. Kweli eh.
Bwana, vipi mzee?
Noma sana eh. Fresh eh. Karibu sana.
Da mzee, East Africa Radio TV umekuwepo kwa miaka mingi sana mzee.
Sana. Nahisi nitazidi kuwepo.
Eti, eh?
Yeah.
Yeah, it's a good thing mwanangu. Mara ya mwisho tulikutana, ulikuja kwenye Mkali wa Bars.
Yeah, hapa ni nyumbani. Yeah. Kwenye yes, kwenye Mkali wa Basi.
Yeah, alikuja kutusupport kwenye Mkali wa Bars.
By the way, nilienjoy sana.
Ilikuwa noma sana.
Sikukaa hadi mwisho, lakini nilikuwa nishagesi mshindi wangu.
Yeah.
Afa kaa huyo huyo. Baadaye nikaona umepost yaani niligesi atakuwa tu yule.
Bundi. Bundi aliibuka mshindi.
Kweli akawa mshindi yeah.
Okay.
But ilikuwa poa.
So wengi walitegemea kwamba ungekuwa studio ukipiga mix na nini. Huku ni production, unafanya nini sasa?
Yes, yeah. Kwanza nilikuwa napaki mix zangu za Jumapili.
Okay.
Na kipindi cha Lovers Rock ambacho niliachiwa na Baba T.
Marehemu Baba T.
Yes, Baba T.
Yeah.
So ndo nilikuwa napaki mix zake, waga naziweka mapema naziandaa then, lakini pia production kuhusu production pia nafanya sana. Yani yes, kwa sababu wakati na join East Africa, kipindi kile si tuna join, najua sasa hivi haiko hivyo. Yani kipindi kile unakuja kama DJ lakini unakuta unafundishwa vitu vingi sana.
Yeah.
Yani mimi nimechukua kama miezi 4 hivi mpaka naenda hewani. Unajua ile unakaa sehemu mpaka unakata tamaa, una hamu ile ya kwenda kupiga muziki.
Ya kupiga magoma nini, yeah.
Alafu ukija unatulizwa kwanza na vitu vingine. Kwa hiyo nikawekwa production, nakumbuka kipindi kile Big Man Kim ndio alikuwa ananisimamia zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nimejifunza sana production. Kwa hiyo chochote kile kinachohusu production, kurekodi, kufanyaje, kukata clip, kupack, kila kitu yanafanya. Then library pia nimekaa sana kuhusu music, kupanga playlist. Kipindi kile tulikuwa tunaletewa CDs sana. Kwa hiyo unatoa muziki kwenye CD, unaweka kwenye kompyuta, kutoka kwenye kompyuta unazipeleka on air. Vitu vyote hivyo nafanya. Kwa hiyo yani hapa ni kawaida sana mimi, hakinisumbui kitu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ni side ambayo uifahamu kuhusu DJ Summer. So Summer, kuna tofauti gani kati ya radio DJ na club DJ?
Yes.
Wewe unafanya vyote wewe.
Yeah.
Eh.
Utofauti nadhani kwanza kwenye playlist, kwa sababu pia kuna nyimbo unazipiga club, unajua kule utapiga nyimbo chafu zaidi.
Ah, yeah, dirty version na nini, maF kama yote hakuna noma.
Yes, by the way pia kuna sehemu mi before nilikuwa napiga clean sana club.
Eh.
Pande za Masaki Masaki, watu wanashangaa huyu jamaa vipi anapigaje ni clean. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kawaida.
Yaani kama hawapendi yani. Wanataka wape yote zile.
Yani yeah, kwa sababu unajua kuna maneno mengine kule ni makali, kwa hiyo unakuta yani ile sehemu watu wanaitikia afu yani watu wanaimba yani.
Yeah. Alafu waisikii sasa.
Sasa wakisikia ngoma, mbona kama imekatwa hivi, unaona yani unapunguza ile ladha ya ile nyimbo. Lakini hiyo inaweza kuwa sio big deal sana kwa sababu unajua club una vibe, lakini zaidi playlist za radio kwa mimi ninavyojua, unajua radio watu wanasikiliza zaidi tofauti na club, mtu akiwa na vibe.
Yeah. Yeah.
By the way, kuna nyimbo za taratibu club unacheza na watu wana enjoy, lakini sio nyingi vile yani. Kwa sababu ndio maana sometimes unakuta kuna versions za club. Umeona. Kingine pia vibe ya radio, japo mimi muda wote nakuwa tuna vibe, lakini kuna sehemu huwezi kuwa na hiyo vibe ya radio. Unajua kuna hata vipindi the way unavyopiga nyimbo, umeona inakuwa tofauti kwenye upigaji, kwenye playlist, hata hyping pia, kwa sababu kuna maneno mengine radio unaongea lakini nje unaongea lakini radio huwezi kuyaongea.
Yeah.
Kwa hiyo ni utofauti mdogo sana, sio mkubwa kama hivyo watu wanavyofikiria.
Okay.
Yeah, lakini sana sana kwenye playlist, kwa sababu kuna mtu mwingine radio akipiga anaweza akafanya mix tu ya kawaida.
Yeah.
Lakini club kuna skills nyingi inabidi ufanye, scratching, kuna cutting, watu wanaimba, unashusha muziki, yani utofauti ndio, lakini sio mkubwa hivyo, kawaida.
Okay. Na nikamwambia unitajie nyimbo zako tano za 2023 au mpaka sasa hivi 2004, 2024 ambazo ni banger kabisa club za Bongo ni zipi?
So far mpaka sasa mi ni nani sana kukumbuka nyimbo bila kuwa na laptop yangu, kwa sababu hata nani zangu nyingi waga na sio mtu wa kusearch, yani ni mtu ambaye anatengenezaga playlist ya
Oh yeah. Oh yeah. Okay. Unajiandaa mapema.
mi playlist yangu tayari nakuwa nishaiandaa ya muda wote.
Okay.
Kwa hiyo ninachokifanya labda ikitokea nyimbo mpya ambayo ni bang kwa wakati huo naiongeza tu. Kwa hiyo mimi nikienda sehemu nikishafungua tu laptop yangu folder zote nimezipanga. Lakini kwa haraka haraka kwa 2023 nadhani Mario ameingia, Gani? Mario ameingia, Chino, naweza nikataja wasanii nadhani, ngoma ya Chino, ngoma za Chino nadhani sio moja, imefanya vizuri.
Yeah. Zimefanya vizuri.
Mario pia amefanya vizuri. Harmonize hivi, Single Again imetoka 2023 kweli?
Yeah, mwanzoni kabisa.
Ila imesumbua sana 2023 mpaka sasa hivi, yani still bado ni ngoma ambayo ni kubwa sana.
Imesumbua sana mwaka jana. Yeah. Okay.
Darasa pia, Darasa pia imefanya vizuri ngoma yake ile inaitwaje bana, mbona nataka kusahau tena.
Ile ambayo iko na Bien.
No, hiyo pia, alafu kuna nyingine ile, ziko mbili.
Ah, ile inaitwaje?
It's a holiday.
Yeah, iko na Ben Pol ile.
Yes, hiyo, no, sio Ben Pol bana. Kufanya mwenyewe.
It's a holiday. Ben Pol kapiga chorus ile.
Kweli? Okay.
Hiyo ulioimba hiyo ni Ben Pol amepita nayo.
Na Ben Pol hiyo, yes. Hiyo na hiyo ambayo iko na Bien, hiyo imefanya vizuri.
Hiyo bang. Okay.
Diamond pia, Shoe ile, Shoe imefanya vizuri sana mpaka sasa hivi still bado ni bang.
Yeah. Yeah.
Jay Melody pia ana ngoma zake kama tatu hivi za karibuni hapo.
Pamoja na kuwa za taratibu lakini zinafanya vizuri.
Yes, hicho ndo kinachonishangaza. Yaani kiukweli mimi nikiwa club napenda sana vibe.
Okay.
Yaani hata ngoma za taratibu nikipiga, yani basi kwa sababu watu wanapenda, lakini cha kushangaza ni kwamba kuna ngoma za Jay Melody nyingi ni za taratibu, lakini watu wanaimba kinoma yani.
Mara chache. Wanazipenda.
Yaani hiyo hoga inanishangaza sana.
Oh.
Lakini ndio hivyo. Alafu wengi watoto wa kike wanapenda ngoma zao.
Ah, watoto wa kike.
Wanapenda sana hiyo. So far ni hizo.
Okay.
Yeah.
Okay. Well, yeah.
Naamini kuna nyingine zaidi, lakini ziko nyingi.
Kwa haraka haraka, najua nitakuwa ni muandae mapema ajue vizuri, lakini nimemfanyia ghafla.
Yeah, ziko nyingi. Yeah. Yes. Yeah.
Sama tutatafuta siku nyingine nzuri zaidi ya kuongea.
Yeah, nashukuru.
Leo ilikuwa ni ghafla tu nimemkuta hapa, mimi nimekuja kwenye interview hapa kwenye show.
Yes.
So,
Yeah, by the way pia nashukuru sana kwa tumekutana.
yeah.
Unafanya poa sana. SNS inafanya poa, na pia SnS watu waelewe, mimi before hata SnS nimeanza kufuatilia zamani sana kwenye nini zile story zako zile simulizi zile simulizi zile, yeah.
Shukran sana. Oh yeah. Zile kabla ya kuanza kuweka stori za kawaida za vitabu zile.
Sasa kwenye sauti zile ambazo zilikuwa zinatengenezwa za sauti, yes.
Tangu kipindi hicho. Tangu kipindi hicho mzee, tuna Blue Bahari logo ile.
Nilikuwa nikifuatilia sana yani bana before hata SnS, yani zile stories zile ulikuwa unatengeneza zile episode kadhaa, sijui na baadhi uliweka YouTube lakini sio zote.
Yeah. Yes. Yeah.
Na kuna siku nilikwambia bana weke zote.
Yeah.
Umeona bana, unafuatilia pia SnS inafanya poa sana. Sasa hivi yani imefikia kipindi ambacho siwezi yani haiwezi kupita siku sijapitia SnS.
Shukran sana.
Yani ni sehemu ambayo nikiona story naamini zaidi.
Okay, shukran sana.
Unajua kuna ile sehemu ukikutana na story na okay, kweli, kwa sababu ni unafanya poa sana na story ni za uhakika. Entertainment pia kitu kingine ambacho nimenotice kwako, kuna story ambazo watangazaji wengi ni kama hawazichukulii ukubwa huo, lakini wewe unaweza ukaibua ikawa story fulani unique alafu kubwa sana.
Yeah. Okay.
Na si umeelewa kama ulivyokuwa unafanya kwa Ramadhani Brothers.
Yeah.
Yaani unajua kuna watu wengi hawa, sijui kama nikiongea hivi nitakuwa nakosea, lakini kama wanachukulia poa. Lakini wewe umekuwa ukiwabeba sana toka wako chini mpaka wameshinda.
Yeah.
Alafu baada ya hapo sasa ni kama watu wengi ndo umeelewa.
Ndio wanafuata. Ndio wanafuata. Okay.
So viko vingi, lakini big up sana bro.
Okay, shukran.
Tuendelee kupambana.
Shukran sana.
Haina noma.
Shukran sana.